Badilisha rangi Dulla Makabila, mabantu wale watoto wale wawili wabadilika rangi, tutakuwa mimi. Hata kama sawa sawa rangi hilo ondoa tatizo. Mimi niko lili kubadilika.
Unaongea sana tatizo lako. Kweli.
Wenyewe wanasema uwanja ni wako sasa. Kubadilika rangi tu. Mkorogo unahusika.
Kama nilivyokuhadisia shehe wangu, na nimeona kabisa wewe unatuaga mawaidha, basi unaweza ukanipa mawaidha mazuri ya kunifariji mimi juu ya ndoa yangu. Mke wangu asipuyange, asihangaike. Changamoto zimekuwa kubwa. Jana alikuwa polini kama nilivyokuambia na mwanamume huyo Mwarabu, wakazaga muana huko.
Nisikilize nikwambie Bwana Chumvi. Unajua mke wako anashindwa kufata maadili ya dini na anashindwa kukusikiliza wewe kama mume wake. Na huyo mke wako mimi kashawahi kunifata.
Kawahi kukufuata? Yaani kakufuata vipi? Kaja kujitongozesha?
Hapana. Sina maana hiyo. Alinifata kuja kunipa kazi. Akanambia nipite kijiji kizima nitangaze kwamba bwana wake yule Mwarabu ana ukimwi. Na lengo lake wewe ukisikia umpe talaka umwache aende Dubai. Sasa katika ndoa yako kuna changamoto.
Hapo kwanza ngoja nicheke. Amechina. Kama alikufuata na wewe ukachukua maamuzi gani? Ukatangaza taarifa au ilikuwaje? Maana yake ukitangaza naweza mimi nikavumilia alafu kijiji kikajua kwamba sisi tumeathirika wakaanza kunitenga. Wewe ulichukua hatua gani hapo alipokufuata?
Mimi nilikataa kwa sababu sikutaka kuwa miongoni mwa watu wanafiki. Maana mke wako ni mnafiki, hana tofauti na wale watu ambao wakiwa msikitini wanasema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe ndio tunaikuabudu na wewe ndio tunayekuomba msaada. Alafu wakishatoka msikitini wamwambia mganga kwamba mimi nakutegemea wewe, wewe ndio pekee wa kunisaidia. Sasa huwa ni wanafiki hawa.
Safi, safi hiyo. Shehe, hiyo safi. Mungu akubariki sana. Nakwambiaje? Mimi sio kama napanga kutoa pepo. Lakini kwa jinsi ninavyokuona katika dini wewe unavyoifuata wewe, haki ya Mungu, wewe pepo Firdausi inakuhusu wewe. Wallahi nakwambia. Mimi naomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala mjalie huyu Sheikh Chagama aende pepo Firdausi. Akishafika pale kwenye pepo Firdausi, mpe kitengo cha kukaa pale getini. Akiona mimi napita tu namna hiyo, wewe Chumvi njoo huku usijichanganye ukaenda huko. Nikaingia kule pepo Firdausi tukakaa pamoja. Mimi na Yesu familia.
Sasa niombee mimi, jiombee na wewe pia.
Ah, inshallah Mungu nijalie na mimi inshallah. Na mimi nione pepo Firdausi hiyo.
Sasa ufanye mema.
Eh?
Ufanye mema.
Mema nimefanya, ndio maana nimefanya jambo la kwanza, nimeoa mke. Mke ananisumbua na sitaki kumwacha kwa sababu kuacha nao pia sio swala zuri.
Sasa kama huwezi kumwacha, basi fata ile kanuni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alituambia sisi kwamba tuoe wake hao wanne. Kwa hiyo yeye ni mmoja, ongeza wa pili, ongeza watatu, ongeza na wanne.
Yaani mimi kuoa wanawake wanne siwezi, sina maisha hayo. Mimi mwenyewe pangu pakavu, sina chochote. Hilo la kwanza. La pili, mimi unavyoniona hapa nilipo, yule mke wangu siwezi kumwacha, nampenda kweli kweli. Kwa sababu mwanzoni mimi nilivyokuwa na hela, alikuwa ananitumbua sana kijipu uchungu maeneo haya hapa.
Hapo hapo. Unajua hata mimi nimeshawahi kuwa na mke. Kisa kidogo.
Hakika wewe ni mwanamke mzuri sana. Mwanaume yoyote atakaye kuona wewe basi hatochoka kutamka neno anakupenda. Na mimi sichoki kulitamka kwa sababu una kila kigezo. Yaani wewe ni mwanamke wa pekee. Mungu amekupa nuru kama jina lako.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Wewe ni nani ambaye umekaa hapa unamsifia mke wangu, tena umekaa karibu ya uwanja wangu? Wewe ni kama nani?
Na wewe ni nani ambaye unaingilia maongezi yetu ambayo wewe hayakuhusu na unaanza kuuliza maswali kama nani?
Wewe mke wangu.
Koma. Tena ishia popo. Mke wako na? Nani mkeo? Yaani nikwambie tu leo umenichosha kiasi kwamba nikikuona hata sikutamani. Na kuanzia leo ukiniona na mtu yoyote, baba, naomba usisimame wala kuingilia, kwa sababu wewe siwezi kwenda na wewe sehemu yoyote.
Baba ueleweki, kijana au mzee, muda wote na makofia na makanzu nini? Unataka kunizeesha? Nenda na wewe wapi? Yaani uko ndani hakueleweki. Kila siku ni kaswida, sijui ni shikshi, sijui nini. Watu tunataka taarabu, tunataka bongo flava. Hayo ndio mambo ya kisasa. Baba, siwezi kwenda na wewe. Naenda na vijana kama hao. Sijui umewaona? Wanaonekana. Hata nikitembea naye anaonekana. Tena kaa mbali na mimi.
Naona umekuwa sasa, umeshaota mapembe, unaona kwamba unaweza kunijibu unavyotaka popote pale bila kujali kwamba mimi ni nani.
Ah, shehe wangu, umeshakataliwa, umeelezwa wazi.
Keep Bimfarashenten. Yani mimi naongea na mke wangu, wewe unaniingilia, unanifunga mdomo. Mke wangu, inshallah, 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 niseme tu kwamba inshallah, inshallah bro, inshallah.
Kwani mtoto mzuri kama wewe unaenda kumchukua mtu kama yule, umempata wapi? Watu kama wale wanawekwa makumbusho, watu wanatoa pesa kwa ajili ya kuja kuviona vile vya kale. Yule mtu wa kale yule, baki na sisi eh? Handsome boy. Okay, nadhani tutaonana kwa wakati mwingine. Acha niendelee majukumu mengine.
Sawa.
Sawa.
Katika wanawake ambao ni wenda wazimu ni wewe. Nimekufundisha maamrisho yote ya Mwenyezi Mungu, najitahidi kukuelekeza vile ambavyo dini inataka, lakini unielewi. Ninavyokupenda mke wangu, ulikuwa sio kwenda kusimama na mwanaume hapo tena, ni kando tu na nyumbani kwetu, unanitukanisha. Umenikosea sana hii siku ya leo, alafu nakwambia unanijibu dharau mbele ya mwanaume wako, unaonyesha wewe ni kibri. Sasa ndani ya nyumba yangu unaondoka, yani kuanzia leo hii wewe sio mke wangu ba.
Mungu asante. Jamani, asante Mungu. Dua langu limesikika. Yaani nilikuwa nalilia ili ombi, hatimaye Mungu kalisikia jamani. Naenda zangu mjini mie, naenda kuoga maji ya mjini. Ngoja kwanza nimpigie huyu bwana aje anifuate vizuri. Maana naona kaa unachelewa. Halo. Chendo. Nifuate mwenzangu. Mechi kaishindwa. Kipindi cha pili tu. Tena mwanzoni tu. Nifuate mwenzangu, naenda zangu mjini. Baba, nashukuru maana nilikuwa nalilia safari ya mjini, hatimaye Mungu kalisikia dua langu. Naenda mjini. Hakuna kitu nilichosahau kwa ndani.
Hujasahau chochote ndani kwangu, toka.
Vipi?
Ndio hivyo tena baba. Mambo yashataradadi, ndo kashaamua maamuzi baba. Tuanze tu mjini tu nikaoge maji ya mjini na mimi nitakata.
Oh. Saidia.
Mwenyezi Mungu, naomba nizuie nisifanye jambo lolote baya mbele ya huyu habis sheitani. Mwenyezi Mungu nizuie mimi.
Shehe wangu. Ah, Mwenyezi Mungu amesema pindi ikiwa unataka kumuomba basi inatakiwa uwe msafi ili dua yako unayoomba kwake apate kuipokea. Sasa shehe wangu, unaenda kumuomba Mungu eh? Unasoma dua eh? Hujakumbuka hata kufua hiyo kofia yako.
Inshallah. Nashukuru sana kwa maneno yako ya kebehi, kwa maneno ya kunikejeli mimi, lakini mimi ni mwanaume mwenzio. Kama huyo leo ameweza kuniumiza mimi, basi ipo siku na wewe atakuumiza tu. Hapo ndipo utajua kwamba Mungu ni mkubwa. Inshallah, inshallah, niwatakie kila la heri.
Kamadi wewe shehe umeshinda mambo kama hayo. Sasa kuna haja gani ya kuchukua ushauri kwako wakati wewe mwenyewe ndio imekushinda? Mtu kayeye yeye yule mkeo mweupe kumbe umemwacha. Kama naona Masela. Masela anaishi naye yule. Ah, yule Mdomo lips day na shekhe. Umemwachaje yule wewe? Ah, wewe mjinga kweli wewe. Ungekaza ungebaki naye katika maisha yako. Wewe ukijifanya hutaki wenzako anakula. Sasa nachukua ushauri gani wakati umemwacha mkeo? Kwa heri bwana.
Allah! Allah! Allah!
Binti, unaonekana una matatizo. Naomba nikusaidie kama utojali. Kabla sijakusaidia, naomba nikutambue jina lako. Jina lako nani?